Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, watawa, kamati tendaji, waimarishwa, wasimamizi na wazazi, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo tena. Kumbe Baba Paroko anajua kuongea eh? Ameongea, tumecheka eh? Ametufurahisha. Kwa hiyo tuendelee kumwombea katika utume wake. Basi hongereni sana kwa yote, na ninavyoona makatekisa pale, mwenyekiti una deni. Nawaona eh? Umeliona deni lenyewe? Si ili deni sio la paroko, ni la kwako. Kwa hiyo ushike watu huko, wao wanaoenda sehemu nyingine nini, shika tu watu. We bwana ni makatekisa 10. Wewe bwana umsaidie kanzu moja, wewe mwingine moja, mwingine moja. Kanzu moja ni 60,000. Kwa hiyo unaweza ukawatafuta watu hao waka. Manake naona hii hapo. Sawa mwenyekiti na kamati yako tendaji. Kwa hiyo naomba umwasaidie hao. Huyo wa kununuliwa gari, najua gari lake ni Biblia, utanunuliwa tu. Hilo ndio gari lako kama katekisa. Hiyo magari mengine bwana si hayatuhusu sisi. Katekisa ukaanza kutafuta gari la basi au TX au TXL au unatafuta si GXR. Ujue sasa wewe ukatekisa wako sijui. Lakini gari lako bwana ni Biblia. Na nani hilo paroko atakuletea tu, sawa eh? Hayo mengine waachie wenyewe. Ehe. Niwapongeze waimarishwa na mmepata kipaimara leo. Hiyo sakramenti si pipi, sawa eh? Ambazo naweka mfukoni, ni maisha eh? Kwa ni hatua ya maisha kumwelekea Kristo. Kwa hiyo leo mmemaliza sakramenti za makuzi. Hongereni eh? Maana kuna kama alivyosema Baba Paroko, kuna sakramenti zingine zinakuja. Hatusubiri zile zinazokuja. Kumbukeni tunaulizwa maswali mengi sana. Sasa mimi nimeulizwa kwa sababu tuko humu ndani. Lakini kuna watu ambao si wa imani yetu wanatuuliza maswali mengi. Sasa kama wewe si mtu wa kusoma, unakuwa ni unaona sasa, lakini kweli, wakati umepata mafundisho na unajua usome. Someni maandiko matakatifu. Someni hata kama mkielewa mtaguso wa pili wa Vatikano utawasaidia eh. Saizi huko kwa Kiswahili. Mkiona na nini, hata sheria za kanisa zipo. Someni sana muelewe kanisa lenu, imani yenu ni muhimu sana. Kwa hiyo haya ni malezi endelevu. Tunaita mistagojia, si kwa Kiswahili cha kisasa hicho kuna neno ambalo linatumika, lakini wao mistagojia hiyo someni. Baada ya kipaimara msikae tu mbweteke, mtasahau yote na mtarudi kule kule, ambayo sio vizuri. Kwa hiyo jitahidini sana. Wazazi, kaeni karibu na watoto, hasa maeneo yenu haya wanaweza karubuniwa hao. Na wazazi hasa kwa watoto wa kike hao, wanaosema nimepata mchumba, eleza yani muulize mara nyingi tu, mchumba huyo ni nani? Unaweza kuishi maisha yake, mila yake, dini yake au imani yake? Kama hawezi, afadhali mtoto wako mrudishe nyuma. Msipokee pokee tu kila ili mradi tu mahari hiyo, mtakuwa mnauza watoto na wanaenda kuteseka, ninyi mko nyumbani, sio vizuri. Ndio maana tunasema kwamba tuwarithishe imani nzuri, wasimame wale pale walipo na imani yao. Kuna kampeni nyingi sana eh. Tafuteni hao jamaa hao, mwapate hao, mkizaa nao hao, Alafu tafuta tena mwingine. Kwa hiyo nawaomba tuwe makini na imani yetu. Sawa jamani? Kitu kingine, mwe walinzi wazuri wa makuhani wenu. Mwalinde vizuri, sio kila mtu ni wa kukaribisha. Namtafuta paroko. Wewe ni nani? Hapana, mimi namtafuta paroko. Unamtafutia nini? Namtafuta paroko. Hivi utafurahi wewe unasema yuko kule nyumbani wakamuua, utafurahi? Linda maparoko wenu, makuhani wenu. Sawa jamani? Nyie ni walinzi. Hata hapa kanisani hapa. Wewe unamuona mtu anakuja haeleweki, anakuja tu huko altareni, unasema anaenda kufanya nini huko? Mnalinda hao makuhani, lakini linda matakatifu yenu vile vile. Yaani mtu anakuja hapa ambaye unaona kabisa haeleweki, unataka komunike, ni vizuri kweli? Ni sawa hiyo? Si sawa. Ukienda sehemu nyingine uwezi ukaingia ingia tu hovyo kwenye sehemu ambayo wanaiamini na mafumbo ambayo wanayaamini. Lakini sisi tusijibweteke tu tukakaa. Watumishi wako hapa wameshika fimbo hii. Kuna sehemu fulani ilitokea mtu anatoka ruru, anakuja kuchukua fimbo, anaanza kupiga vitu humu, piga altare, piga sijui nini. Alafu baadaye mnasema kwamba alikuwa kichaa. Na mlijua? Kwa hiyo muwe macho, kesheni jamani, walindeni makuhani wenu. Yaani mpaka uje upate kuhani mmoja inachukua muda mwingi sana na gharama kubwa sana. Kwa hiyo tumtunze vizuri, tumlee vizuri, aishi vizuri wito wake. Sawa jamani? Kwa hiyo hasa maeneo yenu hayo ya changamoto nyingi. Kwa hiyo simameni, muwe na ushirikiano, muwe karibu. Maanake naona naongea kwa nguvu hapa, unaona kabisa huyo hana stress na hana BP, ana BP. Hana BP huyu jamaa. Lakini ungesikia tu sasa, waumini wenzangu na wasalimie, unajua hapa kuna kitu si sawa. Kwa hiyo tunaangalia hivi tunaona kwamba mna ushirikiano mzuri naye, sawa? Kwa hiyo dumisha ushirikiano huo na muhakikishe apate BP, muhakikishe kwamba BP zinatokea kama anatangaza jamani 1 2 3, alafu ninyi msema wewe anapata BP huyu. Kwa hiyo muhakikishe vile vile ana afya njema. Nyie huku mnafuga kuku nyie, sio? Leteni kuku hapa awe na yeye na banda lake. Sawa jamani? Awe na banda pale, aseme leo nataka kula nyama ya kuku. Atajisikia awahudumie yani kwa amani, yani kwa upendo, anajua kabisa sina wasiwasi. Lakini nikasema mna ficha ficha tu hivyo jamani, hapana. Ndio maana mimi hapa nikasema, huu mchango wa pili bwana wasaidie. Huo wa kunishika mimi, Wasaidie huu kuboresha mambo hapa. Ila sadaka hii ni kwa ajili ya mafrateli, ufrateli wenu huyu. Hiyo muwe namna gani, muwe nini, mkitoa sadaka hiyo ni kwa ajili yao hao. Na yuko frateli hapa, muangalie vizuri na mumsaidie vile vile. Atakapokuwa anamaliza likizo yake, muandae vizuri, mseme na sasa chukua hii ikakusaidie kwenye masomo yako. Mnampa moyo katika safari yake ya wito. Sawa jamani? Huyu jamaa huyu anaitwa na padri nani? Ayubu nani? Anatoka mbali sana. Lakini anawatumikia nyinyi, sio? Kwa ni mtoto wenu. Ni mtoto wa kanisa, ninyi ni kanisa, kwa hiyo ni mtoto wenu. Huyu jamaa anaandaliwa huyu. Baadaye wazazi wake hawatamfaidi, ni sisi tutakayemfaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo tuwaangalie kwa jicho zuri. Na mna bahati nzuri sana hapa, eti mna wengine wana malezi hapa hapa au watawa hao. Na nyinyi peleka. Kuna wa hapa hapo wa Mkuranga. Kuna mmoja sisa wa Mkuranga yuko nje.
Aha. Kwa hiyo kazaneni, msiwaangalie tu msema hao watawa hao. Tumsifu Yesu Kristo, watawa ninyi. Sasa na mimi mtoto wangu awe kama yule. Tena mna utajiri huo sasa, kuna dada wadogo, kuna hawa moyo safi wa Bikira Maria Morogoro, mna Wasabatoriani, wote wako hapa. Parokia zingine hata mmoja hamna. Kwa bahati iliyoje jamani, tumieni nafasi hiyo. Eti nyinyi watoto, kuna nani anataka kuwa sister hapa? Nyoshe mkono. Naona eh? Hongera eh? Nani anataka kuwa padre? Hongera. Kwa hiyo baba paroko utapata Wasabatoriani wengi tu hapa. Kwa hiyo hongera sana. Kwa tuwalee hivi watambue miito yao eh. Na nyewe watoto, utoto mtakatifu eti na nataka kuwa sister. Mmoja tu. Mbona wenyewe wote mna macho ya masista wote wenyewe? Macho ya kisista wote wenyewe. Na nataka kuwa dokta. Sasa kuna masista wa madokta wengi tu. Kwa hiyo unakuwa sister alafu unakuwa dokta, si inapendeza hiyo? Yeah. Niwatake yote mema, Mungu aendelee kuwabariki na kuwasimamia na kuwategemeza katika yote mnayofanya. Tumsifu Yesu Kristo.